Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
Wadau wangu, mambo ni vipi, mambo ni aje? Najua mko fresh, mnaendelea fresh. Hii ni Tamtam TV, lakini vinginevyo leo nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na ni namna gani ambavyo unaweza ukatakatisha meno. Kumekuwepo na malalamiko kwa baadhi ya watu, hasa warembo wa dada. Saa nyingine unakuta meno yao ni meusi ama yanajaa uchafu, lakini akipiga mswaki kwa namna ya kawaida namna hii, kwa kutumia dawa ya meno, unakuta tatizo lake haliishi. Kumekuwepo na njia nyingi ambazo zinakuwa suggested, yani zinapendekezwa na wataalamu mbalimbali, hasa wa dawa za asili kama hivi. Lakini mojawapo ya njia ambayo ni mpya kabisa nakuletea ambayo itakusaidia ukiachilia mbali matumizi ya mkaa, ni hii ya leo ambayo kimsingi unatumia kitu kinaitwa haya ni maziwa ya unga. Ni maziwa ya unga. Unaweza ukatumia maziwa yoyote ya unga, ukatumia namna hii ambayo nitakuelekeza, na mwisho wa siku ukafanikisha lengo lako la meno kuwa meupe meupe. Ukicheka mwenyewe unapata furaha, yaani unajiamini ukiwa unacheka, kwa sababu mjini bila kuwa na uso mzuri na meno mazuri hata mchumba kumpata ni tabu. Sasa isikuchoshe sana maneno mengi, kimsingi inahitajika uwe na maziwa yako haya niliyokuambia, ambayo ni maziwa ya unga. Nitafungua sasa hivi utayaona. Lakini kingine unatakiwa uwe na dawa ya meno, hasa hasa Colgate. Colgate huwa ni dawa nzuri sana ya meno. Lakini uwe na mswaki wako tayari kwa ajili ya kupiga mswaki. Kwa hiyo sasa nitakuonesha jinsi ambavyo utamix hiki kitu haraka haraka ili kufanikisha mipango yako. Haya, tayari. Kwa hiyo huu ndo unga wenyewe. Kama unavyoona, huu ndo unga wenyewe, ni maziwa ya unga haya. Kama unavyoona, nafikiri umeona vizuri. Yes. Kwa hiyo kama unavyoona, haya ni maziwa ya unga. Kwa hiyo aweke kwenye chombo namna hii. Alafu chukua dawa yako ya meno kama kawaida, kama unavyoona hapa. Alafu kamua, weka kwa kiwango ambacho unaweza ukatumia kwa mara moja, kwa sababu si vizuri sana ukaweka ambayo unataka kutumia hadi kesho. Haina maana sana, kwa sababu ukishanunua kipakti cha maziwa kama hivi ama ukawa na kopo la maziwa, unaweza kumix, si jambo gumu sana. Kwa hiyo sasa una mix namna hii kama unavyoona namna hii. Unaweza ukaongeza dawa ya meno kidogo ili iwe nzito zaidi, ili upige vya kutosha kwa wakati huo unaotaka kupiga. Unaona huu kama inavyoonekana namna hii. Sasa wewe kama kawaida unachukua mswaki wako, unachovya namna hii vya kutosha. Unaweka mdomoni sasa ndo unaweza ukasugua. Yaani unaweka mdomoni ndo unajipigia. Piga, unaweza ukapiga hata mara tatu mfululizo kwa wakati mmoja. Ukachovya tena, ukachovya tena, ukachovya tena, ukapiga. Ukizingatia kupiga angalau kila siku mara moja kwa wiki nzima, kimsingi ni kwamba meno yako yatakuwa ni meupe zaidi unavyofikiria. Kwa hiyo kama umejaribu kusugua meno kwa kutumia mkaa ama kwa kutumia njia nyingine yoyote ile, ama kwa kupiga mswaki wa kawaida, ukaona kwamba haisaidii, jaribu kutumia mbinu hii ya maziwa ya unga, lakini uchanganye na dawa ya meno na maji kidogo ili kulainisha kuweza kutengeneza hiki kitu, Alafu mwisho wa siku wewe piga mdomoni, sugua mdomoni na kuhakikishia meno yatang'ara kama Ulaya vile.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.